Niko na captain wa Ruvu Shooting, pole na mchezo.
Nashukuru ndugu yangu.
Poleni sana kwa sababu kuna tukio limetokea la mchezaji mwenzenu, nipende kuwapa pole. Mchezo wa leo umeuonaje kwa upande wako?
Mchezo wa leo ulikuwa 50-50, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza, wenzetu wamepata nafasi, wametumia, wamepata ushindi.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mmerelax sana, lakini kipindi cha pili mmekuja na mbinu nyingine, imeonekana mnashambulia sana, mmetengeneza nafasi, lakini haikuwa labda malengo yenu kuweza kushindwa mchezo wa leo. Unahisi ni kipi kimechagiza nyie kupoteza mechi ya leo?
Kilichochagiza kupoteza mechi ya leo nadhani ni umakini mdogo. Mzunguko, yani kipindi cha kwanza tumeingia tulikuwa bado tumerelax sana, bado mili, lakini kipindi cha pili mwalimu katuita akatuchangamsha, tushafungwa goli mbili, hatuna cha kupoteza, tutafute magoli, aidha tutafute draw au aidha tutafute ushindi.
Mmetoka kucheza na klabu ya Simba, mmepoteza, mmekuja hapa Singida, mmepoteza na Dodoma. Kwa maono yako unaiona wapi timu ya Ruvu Shooting?
Bado sana kusema naiona kama inaenda wapi, bado ndo kwanza mzunguko wa kwanza umeisha. Upo mzunguko wa pili ambao tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana.
Nchimbi, kuelekea katika mchezo wenu unaofuata, unawaambia nini mashabiki?
Wasichoke, wasikate tamaa wala wasichoke. Tuna mechi ya nyumbani inayokuja. Naamini wategemee tutashinda hiyo mechi. Waje tu kwa wingi, watusapoti, wasituchoke wachezaji wao, tutawapa matokeo.
Bana, shukrani sana.
Asante.